Bali ni ya Mungu kupitia yeye, na kwa ajili ya hiyo tunasubutu kuongelea kwa habari ya kiumbe kipya.
Ndiyo. Mhm.
Mimi sitakuwa na dakika nyingi sana za kuongea, lakini tulivyo sasa hivi ni saa 6 usiku hapa kwetu, na tuko hapa nia kabisa, sio kwa sababu tuna simu za kwenda live tu ama kwa sababu tuna data ya kutosha, hapana, lakini ni kwa sababu tunasubutu kutafuta moyo wa mtu ili asaidike kama wengine tulivyosaidika.
Mhm. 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 Ndiyo.
Na ameongea kwa habari ya uwezekano wa kubadilika kuwa kiumbe kipya.
Mm. Ndiyo.
Unajua wokovu, tunaposema wokovu tunaongea ni Mungu ndani ya mtu, na kama tunaongea wokovu ni Mungu ndani ya mtu, ni Mungu akiingia ndani yako, kuna nini kinachotokea?
Mhm. Ndiyo.
Tatizo moja ya walokole wa leo ni kwamba baada ya kumpokea Mungu, ule Mungu anatufanya kuwa uhuru sana kutenda dhambi.
Ah.
Hiyo ndo asilimia kubwa, yaani ndo tafsiri ya wengi ya kuokoka, kwamba ukiokoka wewe una uhuru sasa wa kutenda dhambi.
Ndiyo kabisa, kweli kabisa. Mm.
Kwa tafsiri nyingine, niliona kuna lichungaji fulani lipagani linasema hakuna dhambi ukiiba.
Mm. Mm.
Hilo ni lichungaji limetoka shetani, linakuja duniani ili kudanganya watu, kwa sababu kama Biblia imeshasema mshahara wa dhambi ni mauti, yeye ni nani?
Mm. Ndiyo. Mm.
Na hicho anachosema kwamba kuiba sio dhambi, dhambi ni nini?
Mm.
Sasa kuna watu ambao pia wanaamini na wako kanisani wanamsikiliza, nadhani ni shetani ambaye ametumwa na malaika zake.
Ndiyo. Mm.
Sasa mimi niseme hivi kwamba uwezekano wa kubadilika upo. Nitasoma tu kitabu kimoja hapa hapa kwenye Petro sura yake ya 4 na mstari wa 3 mpaka 4.
Mm. Ndiyo. Mm. Petro wa kwanza.
Anasema Petro wa kwanza ndio.
Ndiyo.
Maana wakati wa maisha yenu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu za ulafi na vileo na ibada za sanamu isiyo halali.
Amen. Ndiyo. Mm. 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 Ndiyo. Mm. Ndiyo.
4.
Mm.
Mambo ambayo wao, sikia hii lugha hii, mambo ambayo wao wanani wapagani huona kuwa ni ajabu ya ninyi kutokwenda mbio pamoja nao katika ufisadi ule ule usio na kiasi, wakiwatukana.
Mm. Wapagani. Mm. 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 Ndiyo. Mm.
Sasa hapa najaribu kuongea, ukiokoka,
Wakristo hawa, Wakristo wasiomaanisha.
ukiokoka, yani kunakuwa na majina fulani unaitwa.
Mm. Ndiyo.
Nasema sasa wana baada tu ya kuokoka, mbona tena hataki kufanya hiki?
Kweli.
Kwani wokovu ndio unakataza kufanya hivi?
Mm.
Kuna kabila zetu wanasemaga kwamba eliyoko na ila ambecha mtoto na tumi amino.
Mm.
Sasa hizo lugha ni nyingi, lakini anasema sisi wote tumeokoka, sisi wote hatukushika hivyo, lakini ukweli wa wokovu ni badiliko.
Sana kwenye wokovu. Mm. Kweli kabisa. Ndiyo. Mm.
Na jambo ambalo naomba tufahamu ni kwamba maisha haya ambayo tunaishi hapa ni mafupi sana, na maandalizi ya kila siku kama alivyosema mtumishi tunayaandaa sisi wenyewe.
Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Na usije ukafikiri kwamba kule mbinguni kuna deliberation, kwamba utakwenda kwa neema.
Mm. Mm.
Neema yenyewe imesema yatukataza ubaya.
Ndiyo.
Kwa hiyo sasa ukisema kwa neema, yani tunaenda mbinguni kwa neema, tafsiri ya kiroho ni tunaenda mbinguni kwa kukataa mabaya, kwa sababu neema yatukataza ubaya.
Ya kweli kabisa.
Kwa hiyo tunaenda kwa neema, maana yake tunaenda kwa kukataa mabaya.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo kabisa.
Sasa basi, jitahidi ishi maisha yote unayojua wewe, lakini naomba ufahamu hivi, Mungu angekutaka uache njia mbaya.
Mm. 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 Kweli kabisa.
Mungu angekutaka ugeuke.
Kweli kabisa.
Mungu angekutaka ubadilike na kuwa mtu mwingine.
Kweli. Mm.
Amen.
Mm. Mm.
Na dhambi iko pale inatufurahisha kila wakati, lakini mwisho wa siku ina majuto na kilio mbeleni.
Oh yes. Kweli kabisa.
Kweli.
Kwa hiyo ishi uishivyo, fahamu kwamba maisha haya yana mwisho.
Ndiyo.
Kaa ukaavyo, fahamu maisha haya yana mwisho.
Ndiyo kabisa.
Kwa hiyo utakwenda kuhukumiwa sawa na matendo yako.
Mm. Ndiyo.
Tumekushukuru sana kwa kutusikiliza, lakini sio kwa bure tumekaa muda huu, sio kwa bure tumekaa muda huu.
Mm. Mm. Ndiyo.
Tungetamani mtu yeyote ufanye hatua, tungetamani mtu yeyote ufanye hatua, tungetamani mtu yeyote utakayesikiliza hata kwa wakati wowote ambao utakaopita kwa nyuma, maana tunajua ni clip iko kwenye mtandao,
Kweli kabisa. Mm. Kweli kabisa. Mm. Mm.
Ndiyo.
unaweza ukaja pia kusikiliza hata baadaye.
Ndiyo.
Tunataka kusema kwamba wokovu ni badiliko
Ndiyo.
Kabisa.
la ndani na la nje. Kuna watu wanasema Bwana anaangalia ndani. Lakini Yesu pia akaja akafafanua vizuri akasema kimjacho mtu ndicho kimtokacho. Kwa maana hiyo ukiwa na Mungu ndani yako kabisa, yatakayoonekana nje ni ya kimungu.
Ndiyo. Kweli.
Ukiwa na shetani ndani yako, yatakapoonekana nje ndo haya tunayoyaona leo kwa walokole wengi, lakini wanaita ni wokovu.
Ndiyo kabisa.
Kwa hiyo wokovu hajaanza mzungu, wokovu alianza Mungu. Kuna watu wanasema mzungu anavaa hivi, kwa hiyo na sisi tuvae hivi, lakini nataka nikwambie mwenye wokovu sio mzungu, mwenye wokovu ni Mungu.
Ndiyo. Mungu.
Kwa hiyo tunatakiwa tuangalie Mungu aliagiza nini kwenye vitabu vyake, sio mbona wazungu wanafanyaga hivi, mbona wazungu wanafanya hivi.
Kweli.
Kwa hiyo tufike mahali tufahamu Mungu ni huyo, Mungu anatutaka tubadilike. Kwa hiyo hatuna mengi, tuseme tu neema ya Mungu iwe nawe popote pale ulipotusikiliza. Hizi ni sauti za watu ziliazo toka nyikani, zinasema tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake.
Itengenezeni njia.
Maranatha,